Ndugu wanahabari, karibuni tena ACT Wazalendo na heri ya mwaka mpya. Na tunashukuru kwamba mmekuwa mkiitikia kila tunapotoa wito wa nyie kuja kutusikiliza tunapokuwa na matukio mbalimbali na kushirikiana na sisi. Leo tumetimiza siku 10 tangu kumaliza mwaka 2023 na kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Na kwa kawaida tumezoea kuzungumza na umma kupitia vyombo vya habari kuhusu mambo mbalimbali yaliyojiri mwaka 2023, mambo tuliyofanyia kazi, mambo ambayo tumeyafanya kwa mafanikio na mambo ambayo tunatazamia kuyafanyia kazi. Mtakumbuka kwamba chombo hichi cha Ofisi ya Wasemaji ya Kisekta kiliundwa mwaka 2022 Februari na kimeendelea kuwa chombo mbadala wa serikali kwa kumulika, kufuatilia, kukosoa na kuzalisha mapendekezo ya kimtazamo, fikra na sera juu ya maamuzi na utendaji wa serikali na vyombo vyake tanzu. Leo katika mkutano huu nitaelezea kwa kifupi sana mambo makubwa tuliyoyapigania mwaka 2023 na kutoa mwelekeo wa jumla wa Baraza Kivuli la ACT Wazalendo kwa mwaka 2024. Katika mambo tuliyopigania mwaka 2023, jambo la kwanza ni kupanda kwa gharama za maisha za Watanzania. Kwa mwaka mzima tumeshuhudia Watanzania, wananchi katika nyakati mbalimbali wakilalamikia jinsi ambavyo maisha yameendelea kuwa magumu. Gharama za maisha zimeendelea kupanda kila kukicha. Na tunaona kwamba kuna kupanda kwa bei za bidhaa, bidhaa za chakula, mafuta ya nishati, petroli na diesel, bidhaa za mbolea, nauli za mabasi na daladala. Lakini pia tumeshuhudia kuporomoka kwa bei za mazao ya wakulima kama vile korosho, pamba na tumbaku. Kwa upande mwingine, ACT Wazalendo tumekuwa tukitoa mapendekezo ya kudhibiti kupanda kwa gharama za maisha kwa kutoa wito kwanza, kuiwezesha kibajeti Wakala wa Taifa wa Chakula NFRA ili aweze kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha na kuwawezesha wakulima kuongeza tija na uzalishaji wa mazao. Pili, kupunguza matumizi ya bidhaa na huduma kutoka nje, hususan bidhaa za mafuta, na tumependekeza wakati wote kutumia nishati mbadala ya gesi asilia kwenye vyombo vya usafiri ili kuokoa matumizi makubwa ya fedha za kigeni na pia kupunguza kuingiza mfumuko wa bei, yani imported inflation. Serikali ilichukua mapendekezo ya kuiwezesha NFRA ingawa kwa bajeti kiduchu. Aidha, serikali bado inajivuta katika kuchukua hatua za kupunguza matumizi ya uagizaji wa bidhaa na huduma ambazo tunaweza kuzalisha ndani au kupata mbadala. Swala la pili ambalo tumeshughulika nalo ni migogoro ya ardhi nchini. Nchi yetu imeendelea kugubikwa na migogoro ya ardhi katika maeneo na ngazi mbalimbali. Changamoto ya migogoro ya ardhi ya nchi inazidi kuwa kubwa kila uchao. Ipo migogoro kati ya wafugaji na wakulima, wananchi dhidi ya serikali, wananchi dhidi ya wawekezaji. Lakini nyakati zote tunaona kwamba inapotokea hii migogoro, wanaoathirika nayo ni wananchi, tena wananchi wa kawaida. Tumeshuhudia jinsi ambavyo kuna mauaji, mapigano, ufukuzwaji na uondolewaji wa wananchi kwenye ardhi yao. Kila mara anayepoteza haki yake anakuwa ni wananchi ambao wanapoteza ardhi, haki yao ya kutumia ardhi. Mara kadhaa tumekuwa tukieleza migogoro kati ya wakulima na wafugaji, na hii tumeikuta bado ni changamoto kubwa kwenye maeneo mengi, na pia kuna maeneo ambayo hii changamoto ya wakulima na wafugaji haikuwepo, lakini tumeona haya maeneo hii changamoto imeanza kuchomoza kama vile mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Na hii tumeona inatokana na ufinyu wa maeneo bora au kutofuatwa kwa matumizi bora ya ardhi yaliyopangwa na vijiji.
Sura ya pili ya migogoro inatokana na kuibuka kwa utitiri wa makampuni ya ununuzi wa ardhi, makampuni ya uuzaji wa ardhi nchini, viwanja, yani real estates, kitendo kinachochea ardhi kugombaniwa. Wajanja wachache wameshagundua kwamba sasa hivi ardhi ni mtaji wa kukuza biashara na kuvuna faida. Kwa hiyo wanaweza kununua ile ardhi kwa wananchi kwa bei ya chini, halafu wanauzia watu wengine kwa bei ya juu. Hali hii ipo zaidi kwenye maeneo yanayoathiriwa na kupanuka kwa miji mikubwa, hivyo kumeza maeneo ya pembezoni kama vile Mkuranga, Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo, hasa maeneo yaliyozunguka Dar es Salaam na maeneo yaliyozunguka miji mingine kwa ujumla. Na tunaona kwa mwenendo huu ukiendelea kama ulivyo, baada ya miaka 5 ardhi itakuwa ni swala kubwa, migogoro itakuwa ni mingi na hali itakuwa ni mbaya zaidi. Sura ya tatu ambayo tumeiona kwenye swala la migogoro ya ardhi ni wimbi la wawekezaji. Mwelekeo na mtazamo wa serikali kupitia hotuba mbalimbali na kauli za viongozi kuhusu ardhi umejengeka kuona kwamba ardhi ni mtaji au bidhaa, na kwa mtazamo huu ardhi inapaswa kutumika kutengeneza faida kuliko kukidhi mahitaji ya jamii. Serikali imekuwa ikitoa upendeleo kwa wawekezaji kwa gharama ya maisha ya wananchi kwa kuwapora au kuwanyang'anya ardhi kisheria kwa jina la uwekezaji. Dhana iliyojengwa na watawala kwa muda mrefu ni kwamba wazalishaji wadogo ni kikwazo cha maendeleo, hivyo serikali inapaswa kuwapa fursa au kuwawezesha wakulima wakubwa, hasa wawekezaji, kuweza kupata ardhi kwa urahisi, kwa misingi kwamba ndio wenye uwezo na ujuzi wa kuyaendeleza maeneo hayo kwa faida. Kutokana na dhana hii, tumeishia kuona uporaji na unyang'anyi wa ardhi za vijiji na wanavijiji na wananchi kulazimishwa au kulazimika kuhama katika ardhi zao ili kupisha uwekezaji wa serikali au watu au taasisi au makampuni binafsi, na pia wananchi wamekuwa wakipunjwa fidia. Kupitia dhana hii ya uwekezaji uchwara unaojali wazalishaji wakubwa na kuwakandamiza wazalishaji wadogo, ndiyo inachochea migogoro ya ardhi nchini. Sura ya nne tuliyoona kwenye swala la migogoro ya ardhi ni taasisi za serikali kupora ardhi za wananchi, na matukio ya namna hii tumeyakuta kuanzia mikoa ya Pwani, ambapo tumeona mamlaka ya bandari imepora ardhi ya wananchi zaidi ya ekari 120 huko Kisiju ili kujenga bandari bila kutoa fidia kwa wakazi tangu mwaka 2017. Maeneo mengine tumeona wakala wa misitu TFS amechukua ardhi ya wananchi eneo la Muhoro wilaya ya Rufiji mkoani Pwani kwa kuzuia mazao yao, kuwakamata vijana na kuwaweka vizuizini na wengine kujeruhiwa. Katika jitihada za kuwasemea wananchi kupitia kupokea malalamiko, ziara, tafiti pamoja na ripoti mbalimbali za kitaalamu, tumekuta migogoro ya ardhi ni moja ya tatizo kubwa sana nchini, na kama itaendelea hivi basi ipo hatari ya kupungua kwa uzalishaji na hata jamii nyingi kukumbwa na baa la njaa na kufa kwa mifugo. ACT Wazalendo tumekuwa tukilisemea jambo hili mara kwa mara, kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano kuunda tume maalum, yani Presidential Commission of Inquiry, kama ile ya Profesa Shivji ya mwaka 99 ambayo ilizaa sheria ya ardhi ya mwaka namba 4 na namba 5 ya mwaka 99, kupitia na kuchora upya ramani na kupanga matumizi bora ya ardhi yanayoendana na wakati na mahitaji ya sasa ili kuondoa kabisa migogoro ya ardhi iliyopo sasa. Pia hii ofisi ya wasemaji wa kisekta iliendelea kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na hoja za kibajeti, kuendelea kupitia na kuchambua bajeti za kisekta za serikali, bajeti kuu ya serikali na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali.
Na kupitia kwenye uchambuzi huu tulisukuma hoja mbalimbali, na hoja hizi kadhaa ni kama ifuatavyo. Kwamba kwanza ni bei, kupanda kwa bei za chakula. Tulisema serikali iwawezeshe wakala wa hifadhi ya chakula NFRA na bodi ya mazao mchanganyiko kuweza kununua na kuhifadhi na kusambaza mazao mchanganyiko ya chakula, ili wakati bei ya chakula ikipanda waingize sokoni haya mazao na kusaidia kushusha bei, kupoza bei kwa wananchi. Pili, tuliangazia swala la kukua kwa deni ya taifa. Tuliitaka serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwenye deni la serikali hadi kufikia 20% ifikapo mwaka 2025. Swala lingine tuliona kuna ongezeko kwa tozo na kodi. Tunaitaka serikali ijielekeze kubuni vyanzo vingine vya mapato. Tumeona serikali inarudia kwenye vyanzo vile vile vya mapato na inaendelea kuongeza gharama kwenye wigo ule ule ambao yuko. Tunataka serikali sasa iongeze wigo ili iwe na vyanzo vingine vya mapato na itanue wigo ya watu ambao wanalipa kodi. Tunataka serikali ibuni vyanzo vingine vya mapato vitakazosaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Tunataka serikali iondoe kabisa tozo yote ya miamala ya simu na benki, kupunguza tozo kwenye bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, petroli, dizeli, saruji, ngano na sukari pamoja na mbolea ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Swala lingine tuliloliongelea ni tuliitaka serikali kudhibiti mianya ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma na kuwachukulia hatua wote waliohusika kwenye ubadhirifu, kama vile tunavyoona kwenye swala la mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tumeona kwenye ripoti ya CAG jinsi ambavyo kila mwaka imekuwa ikiongezeka. 2021, 2020, 21 tulikuta kwamba karibia takriban bilioni 44 zilitolewa na hazijarudi. 2021, 22 zikaongezeka zikawa bilioni 88. Sisi tulitaka serikali wachukue hatua hawa watu wote ambao wamepewa hii mikopo, waliorejesha na wasiorejesha pia wachukuliwe. Waliorejesha, walioichukua kabla ambao hawajarejesha walazimishwe kuirejesha, na wale wengine ambao wameshindwa na wengine ambao wameitumia mikopo ndivyo sivyo wachukuliwe hatua stahiki, kwa sababu kwenye ripoti ya CAG tumeona jinsi ambavyo hii mikopo imepewa vikundi vingine ambavyo ni vikundi hewa, vikundi vingine unakuta ni watu ambao wana kazi na biashara zingine na haiendi kwa walengwa. Lakini zaidi ya hapo tulipendekeza kwa serikali ni mfumo gani bora utumike kwenye hii mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwamba badala ya kutumia mfumo wa halmashauri ambao tumeona fedha zinapotea, fedha hizi zipelekwe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Pia tulishauri serikali isimamie mgao wa fedha za muungano kwa usawa na kwa mujibu wa kanuni. Serikali ifuate katiba ya nchi kwa kuanzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria. Mtafahamu wanahabari kwamba swala la akaunti ya pamoja ya fedha ambalo liko kikatiba mpaka leo akaunti hii haijafunguliwa na hatufahamu changamoto ni nini. Kwa hiyo tumeendelea kuikumbusha serikali kwamba ifuate katiba ya nchi, ifungue hii akaunti kama vile katiba ya nchi inavyoelekeza. Pia tumeitaka serikali kuzingatia sheria na utaratibu za manunuzi ili kuzuia ubadhirifu wa fedha za umma. Hoja zetu nyingi kuhusu bajeti bado hazijafanyiwa kazi na ni chache sana ambazo serikali imezichukua, lakini utekelezaji wake tunauona sio wenye ufanisi mkubwa. Eneo lingine tulilohusika sana ni eneo la masuala ya mambo ya nje. Tuliongelea sakata la Watanzania wanaoshikiliwa katika magereza mbalimbali nchini Msumbiji ambao hadi sasa halijapatiwa ufumbuzi wowote. Na tayari mwezi Disemba mwaka 2024, 2023 samahani, tumemwandikia barua waziri wa mambo ya nje kulifuatilia swala hilo. Kulikuwa kuna Watanzania ambao wako kwenye jela za Msumbiji Na tulifanya presi, tukatoa na majina, tukatoa na hali yao ilivyo, lakini mpaka sasa hivi tunaona hilo swala halijachukuliwa hatua yoyote, pamoja na kumwandikia barua mwezi Disemba mwaka 2023 waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mambo ya nje kwamba wafuatilie swala hili. Kwenye masuala ya mambo ya nje, eneo lingine ambalo lilikuwa tulilifanyia kazi ni kutia nguvu na kushirikiana na nchi zingine zilizopatwa na majanga au maafa mbalimbali kwa kutoa salamu za pole na kutembelea balozi zao hapa nchini. Nchi hizo zilikuwa ni Uturuki, Moroko na Libya kufuatia mafuriko na matetemeko ya ardhi yaliyowakumba maeneo yao. Pia tuliendelea kupigania swala la uraia pacha kwa Watanzania waliochukua uraia wa nchi zingine kwa kuanzia kundi maalum kwa Watanzania wenye vipaji vya michezo. Upande mwingine, kwenye masuala ya mambo ya nje, tuliendelea kuwashika mikono wananchi wengine nje ya Tanzania kupigania demokrasia ya uchaguzi na uhuru wa vyama vingi. Katika masuala tuliyoshughulikia na ambalo litakuwa ni swala langu la mwisho ni kuhusu kushiriki kwenye baraza katika mabadiliko ya sheria, sera, mijadala ya kitaifa na sera. Hili la pili kutoka mwisho, samahani. Tulishiriki kwenye masuala mbalimbali ya kisera, kisheria na mijadala ya kitaifa. Na miongoni mwa mambo tulioshiriki ni maboresho ya sera ya elimu na mitaala. Maoni yetu kwenye sera ya elimu na mitaala ilikuwa sehemu tatu. Kwanza ilikuwa ni swala la lugha ya kufundishia. Kwenye hili swala la sera ya elimu na mitaala, lugha gani inaenda kutumika kufundishia taaluma zetu wanapobadilisha hii mitaala, lilikuwa bado halijawekwa wazi. Kwa hiyo tulitaka lugha iwekwe wazi. Na falsafa ya elimu ya kujitegemea ili tunaona imewekwa kwa kuegeshwa tu kwenye sera na sio kumaanisha. Lakini pia swala lingine ni kuhusu ugharamiaji wa elimu. Tulitaka iwekwe wazi nani anagharamia elimu ya Watanzania. Lakini kwenye eneo lingine ambalo tulishiriki sana ni mswada wa sheria ya bima afya kwa wote, mswada huu ambao tayari umeshapitishwa kama sheria. Sisi ACT Wazalendo tulikuwa na maoni mbadala, tuliendelea kuitaka serikali ifungamanishe swala ya bima afya kwa wote na hifadhi ya jamii, lakini serikali iliendelea mbele na kupitisha mswada huo kuwa sheria. Sisi pendekezo letu la kwamba bima afya kwa wote iunganishwe na hifadhi ya jamii, lengo kuu ilikuwa ni kujenga uwezo, kuwawezesha wananchi kupata huduma kwa usawa. Nafikiri mmeendelea kuona jinsi ambavyo swala la bima ya afya kwa wote linavyoendelea kujipambanua. Majuzi tumesikia kuna watu wa huduma binafsi wanataka kugoma kwa sababu serikali imeenda kushusha bei ya huduma. Sisi tunaona bado lile wazo letu kwamba bima ya afya kwa wote iunganishwe na hifadhi ya jamii. Tuliweka mfumo mzuri sana ambao usingemuacha mtu yoyote nyuma, ambao kila Mtanzania angepata bima ya afya kwa kuangalia kipato chake husika. Tulitenga Watanzania katika makundi matatu: wale ambao wako kwenye ajira za serikali na ajira nyinginezo za binafsi ambazo wao wanalipwa mshahara na wamekuwa kuchangia bima. Kundi la pili ni wale ambao wako kwenye mfumo wa ajira ambazo sio rasmi, ambao tulifikiri walikuwa na uwezo wa kuchangia kwa uwezo wao, tulipendekeza wachangie 20,000 kwa mwezi. Na tatu ni wale wasiokuwa na uwezo kabisa ambao tulitaka serikali iwabebe iwachangie. Kwa hiyo mfumo wetu, kila Mtanzania angeingia kwenye bima afya kwa wote kupitia hifadhi ya jamii na angepata bima ya afya kama fao, na tusingemwacha Mtanzania yoyote nyuma. Swala lingine ambalo tuliongelea sana ni kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Wito wetu ulikuwa ni kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inaendeshwa kwa ubia wa 50 kwa 50 kati ya Watanzania na kampuni ya DP World. Sisi tuliangalia ile kwa mtazamo wa kuwezesha wananchi wa Tanzania kumiliki uchumi wao, kwa sababu tuliona bandari ni kama lango la biashara kwenye nchi, ni lango la uchumi. Kwa hiyo sisi kama wazao wa Tanzania Tumiliki ile kampuni inayoendesha bandari kwa 50%, na baadaye tulipendekeza ungewekwa utaratibu Mtanzania wa kawaida aweze hata kununua hisa kwenye kampuni ile na yeye awe sehemu ya umiliki wa bandari. Upande wa mwisho ambao tulishiriki ni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa. Sisi tulianza kwa kuhakikisha kwamba serikali inapeleka bungeni maoni ya wadau wa mageuzi ya kisiasa ili kuweka mazingira mazuri ya uendeshaji wa siasa zetu nchini. Ingawa serikali imechukua hatua hiyo na imeleta hii miswada, imeshasoma kwa mara ya kwanza na sasa watu wanatoa maoni, tunaona kwamba serikali bado haijagusa maeneo muhimu ili kuimarisha demokrasia. Wadau wa demokrasia walikuja na maoni mengi, maoni bora ambayo yangeboresha mifumo wetu ya kuendesha demokrasia nchini, kuanzia tume ya uchaguzi, uchaguzi wenyewe wa rais, wabunge, madiwani, serikali za mitaa, jinsi gani ambavyo watu wa tume wangepatikana ili kuifanya tume yetu iwe huru, Watanzania wapate uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Na tunarudia tena wito wetu kwamba tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunarudia tena wito wetu, tunataka tume ya uchaguzi Tanzania ambayo itasimamia chaguzi zote, uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka uchaguzi wa serikali za mitaa uondoke kwenye mikono ya TAMISEMI. Uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi. Eneo B nitaongelea mwelekeo wa Baraza Kivuli kwa mwaka 2024. Kama nilivyoeleza hapo awali, mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana kwa mwananchi wa kawaida, jinsi ambavyo gharama za maisha ziliendelea kupanda. Hali hiyo tunafahamu haijabadilika sana, licha ya kuonyesha kwamba kuna hatua kwamba tumezifanya kama baraza ili kuleta nafuu kwa watu. Tumependekeza masuala kadha kadha kwa serikali, lakini serikali imechukua yale iliyoweza kuyachukua, lakini hali ya wananchi bado iko pale pale, gharama za maisha zinaendelea kupanda. Na mwishoni sasa hivi tumeona wameongeza gharama ya nauli za mabasi na daladala. Kwa hiyo bado kilio kinaendelea, kiko pale pale. Kwa mwaka huu tutaongeza jitihada zaidi, na kwa robo ya kwanza tutapigania zaidi mambo yafuatayo. Kwanza, tutaendelea kupigania unafuu wa gharama za maisha kwa kutoa mapendekezo zaidi ya kudhibiti kwa kupanda bei za bidhaa. Pili, tutaendelea kuishinikiza serikali kutazama upya bei za nauli za mabasi na daladala nchini. Tunapata malalamiko makubwa sana kutoka kwa wananchi, wanaomba tuwasemee hili swala. Kwa mfano, sasa hivi mtu anayetoka Zinga sokoni mpaka Machinga Complex alikuwa analipa nauli shilingi 850, sasa hivi analipa shilingi 1300. Gharama imepanda kwa shilingi 450. Mwananchi ni yule yule, mapato yake, kipato chake ni kile kile, lakini hizi gharama zinaongezeka maradufu. Kwa hiyo tunataka huu mzigo kwa mwananchi upunguzwe. Lakini swala lingine ambalo sasa limeanza kuonekana kama linazoeleka ni kuhusu mgao wa umeme. Tunataka nchi yetu iwe na uwezo wa kupatikana umeme muda wote. Tumeona athari ya mgao wa umeme, biashara, maeneo mbalimbali yote ambayo yanatumia nishati ya umeme inakuwa ni shida na kero, na inapunguza hata uzalishaji kwenye viwanda mbalimbali na huduma za kila siku na wafanyabiashara wadogo wadogo wa nchi. Kwa hiyo tutaendelea kuliongelea na kupigania swala la kuachana na mgao wa umeme kama taifa. Kingine, tunaendelea kupigania haki na usalama wa ardhi kwa wananchi wa mijini na vijijini ili kumaliza migogoro ya ardhi nchini. Na mwisho, tutaendelea kupigania kuhusu marekebisho ya kanuni ya kukokotoa mafao ya wastaafu, yaani kikokotoo cha mafao. Kama mnavyofahamu, imeletwa kanuni mpya ya kikokotoo ambapo sasa mtumishi anapata 30% tu Ya mafao yake na imeleta mfumo tofauti. Kwa hiyo hiki ni kilio kikubwa sana kwa wananchi kwa ujumla, hasa wastaafu wetu. Kubadilika kwa kikokotoo imekuwa ni kilio kikubwa sana. Wengi unakuta wa yale malengo waliokuwa wanategemea kwamba akistaafu atapata kiasi kadhaa hakifiki, kinakuwa kimerudi chini, na halafu wamebadilisha hata ule mfumo wa kupata mafao kwamba hata umri wenyewe umepunguzwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kulisemea jambo hili na kupendekeza kwa serikali kikokotoo ambacho tunaona kitakuwa ni faida kwa mstaafu. Kustaafu liwe ni swala la kufurahia. Watu hao wameitumikia taifa kwa miaka mingi, wanaenda kupumzika. Isiwe ni kilio kwamba mtu ametumikia taifa kwa miaka mingi na sasa anapoenda kupumzika uzeeni inakuwa sasa ni kilio moja kwa moja kutokana na kukatwa kwa haya mafao kutokana na hichi kikokotoo kipya kilichotolewa. Katika miaka miwili hii tumeendelea kuwa sauti ya Watanzania kwa kupaza sauti katika masuala mbalimbali. Hata hivyo, serikali imekuwa ikilazimisha kupitisha sheria mbovu zinazowakandamiza wananchi, mfano sheria ya huduma ya habari na sheria ya bima afya kwa wote. Tunauanza mwaka 2024 tukiwa na ari kubwa na huku tukitegemea ninyi wanahabari na vyombo vya habari mtatupa ushirikiano wa kutosha ili kupaza sauti za Watanzania. Taifa la wote,